Na azma ya kuwania urais kwa Raila Amolo Odinga pamoja na Martha Karua umepata msukumo baada ya wanawake kutoka kaunti ya Machakos ambao wanatoka katika uongozi wa biashara na uwakilishaji wa kitaaluma kusema kwamba watakusanyika na kuwashawishi wapiga kura kuwaunga mkono ili kuwapigia kura. Wataaluma hao na wafanyabiashara wa kike wanasema kwamba wanachohitaji ni kuwasilishwa vyema na sauti zao zisikike. Hivi ni kama anavyotujuza mwanahabari wetu Nimrod Too.
Wanawake hao wamezungumza baada ya kufanya mkutano na spika wa bunge la kaunti ya Machakos Florence Mwangangi, ambapo walijadili masuala yanayowahusu kuanzia uwakilishi na maslahi yao kutiliwa maanani kitaifa na kaunti. Kwenye kiwango cha kitaifa wamedokeza kuwa wapo salama Martha Karua akiwa mgombea mwenza wa Raila.
Leo tulikuwa tumekutana kama wanawake wa Machakos na kama wanawake wa biashara tukishangilia Raila Amolo Odinga kwa kumchagua mmoja wetu Martha Karua kuwa mdogo wake. Hicho ni kipaumbele cha wanawake, sana sana sisi wanawake wa biashara, sababu tuko na representation kwa national government tukiwa na Martha Karua hapo. Twajua mashida yetu ayajua, twajua mashida ya watu wa biashara ayajua, twajua mashida yale yanatupasa sisi kama wamama na watoto na mabwana zetu, Martha Karua anazijua.
Kwa mujibu wa Florence Mwangangi, kuchaguliwa kwa Karua ni dalili tosha kwamba wanawake wana uwakilishi ipasavyo na kwa uadilifu rekodi yake ya utendakazi ni bora kwa kiongozi huyo.
Sisi hata ndio tulianza mambo ya mwanamume na mwanamke kwa serikali, kwa sababu ndio tulikuwa wa kwanza. Waita akasema atafanya na mimi, na tena mama mwadilifu, na pia mama ambaye ako na masomo, na mama pia ambaye ako na record, unaweza kuangalia ukaona kweli huyu ni mchapakazi na mtu ambaye anaweza kuingiana kwa urahisi na wamama hata na watu wengine kwa kaunti la Machakos.
Kwa upande wake mfanyabiashara Faith Ndunge hakuficha furaha yake kwa kuunga mkono Florence, huku akioji kwamba wao kama kina mama wanaunga mkono uongozi wa kina mama katika ngazi za juu humu nchini.
Twashukuru sana kuwa Raila aliona ni vyema kumchagua, na tunamshukuru hata tukimpongeza kwa ile debate, tukajua kwa na kipawa mbele na anaelewa chochote kile kinamhitaji kama mama na mwanamke wa kusimamia nchi yetu ya Kenya.
Nikiripotia EWTN, mie ni Nimrod Too.